Bwana, bwana, bwana. Stepping on refresh leo, sijui kama utakuwa unamkumbuka Jack Chant wa Malaika Band ya Christian Bella. Kama haumkumbuki, basi kupitia refresh leo unaweza ukamkumbuka vizuri, kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa amefunguka na kuzungumzia sababu ambazo zimemfanya yeye kuondoka Malaika Band.
Nina miaka miwili sasa hivi mitatu hivi sipo tena Malaika Band kutokana na maslahi. Unajua tena ukiwa unafanya kazi natakiwa uwe unafanya mambo mengine, family nini, watoto nini. Sasa ukiwa upati, unaona sasa unakuwa tunafanya kazi pale kama tunamsindikiza ndugu yetu, yeye tu awe anajaza nini. Unajua? Sasa hivi niliamua ni achana nao, nitafute njia yangu. Si unajua tena. Unajua mishahara ya mabendi bendi hizi haziwezi kutosha kwa kila kitu. Unaona? So mimi niliamua nitafute maisha yangu, unaona. Na ukiwa unafanya kazi natakiwa muwe na umoja. Unajua? Umoja ukiwa kama upo, imekuwa mambo ya fikisu fikisu, kuoneana wivu. Unajua Malaika Bendi, ukiongelea Malaika ni Christian Bella, ni mimi Jack Chant. Nyota hizi. So niliamua kuondoka. Ndio sasa hivi unasikia Bella ila Malaika hausikii. Malaika imeshuka, Bella imebaki pale. Unaona, Malaika ilikuwa mimi, ilikuwa sisi. Sawa. Niliamua kusepa, nimewaacha mpaka sasa hivi na simamia mimi kama mimi.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameivunja na kuisambaratisha Malaika Bendi.
Kila kitu mwanangu, unajua duniani kila mfalme huwa na miaka yake. Mungu alimu miaka 10 ya kukaa kwenye ufalme. So na hii ni miaka, naanza miaka yangu sasa kukaa kwenye kiti cha ufalme wa muziki wa dance. So naomba, sisemi niombe wa Tanzania, ila nawaambia kwamba wakati wangu umefika. Ni wakati mimi kuchukua kiti cha ufalme wa muziki wa dance. Yani siogopi kitu na siogopi mtu. Christian Bella ni ndugu yangu, brother. Tumebaki tu family. This is time for Jack Chant, man. Yes.
Lakini nasikia simu haziiti na hata mkikutana huyu anapita huku, huyu anapita huku, ukaribu tena ule haupo. Mbona sasa imekuja kuwa vita?
Uongo, tunakutana, tukikutana tunaongea tu kama family, ila tukiachana na mambo ya kazi, nje ya muziki ni family, ndugu. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi kivyake. Yes. Yeah, imebaki family tu, ndugu family. Yeah. Tunajua tena.
Malaika Bendi imekufa.
Hajakufa ila isikiki. Toka nimeondoka pale hakuna tena cha Malaika Bendi. Maana kuanzia nyimbo ya Nakuhitaji mpaka tumekuja nani kama mama amerudi analia, mpaka sasa hivi hakuna hit. Unaona? Wale nyota wa Malaika ni mimi. Mimi ndio nyota. Ukitoa Bella, Jack Chant, nyota Malaika. You see? Yep.
What? Okay. Vitu vinazidi kuwa complicated lakini sio mbaya. Tutamtafuta Bella atueleze sababu zilizosababisha Malaika Band haisikiki hadi hivi tunavyozungumza, kwa sababu kipindi cha nyuma it was doing so good. Wameachia hit songs kibao ambazo mpaka sasa hivi zina bang kwenye masikio yetu, kwenye macho yetu, and you know we vibing all along. Lakini ni kweli kwamba Jack Chant alivyoondoka ndio imesababisha Malaika Band kufa, kwa sababu hizi ndio story ambazo zinasemekana, na ni kweli kwamba Bella alimwekea kauzibe kwa sababu alihisi labda anaweza kamzidi au la, kutokana na spidi ambayo alikuwa anaenda nayo. Lakini sio mbaya. Leo sisi tuko na Jack Chant. Kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa wasanii wa Kikongo, kwa Wakongo wenyewe wakilalamika wale wakubwa au wamiliki wa band wanabania sana ikija kwenye upande wa kupeana nafasi. Kwa mfano kwa Pacho Mwamba pamoja na Nyoshi El Sadati na wengine wengi.
Ndio maana muziki wa dance unashuka. Uchoyo. Ndio maana muziki wa dance unashuka. Roho mbaya. Kila mtu anataka mfuko wake yeye tu ajaze tu mfuko wake, yeye ajenge manyumba, anunue magari makubwa, alafu vijana wao wanalia lia. Ndio maana muziki unashuka. Unaona? Mimi namkubali Diamond. Maana yeye yupo juu na anainua vipaji. Na ataendelea kuwa juu. Sawa. Sasa jamaa anapenda tu yeye ajaze, yeye anunue manyumba, hataki kuona kijana mwingine awe juu. Unaona? Ndio maana muziki wa dance umeshuka. Sisi tunakuja na system mpya ya kujitoa jaki, alafu nainua pia na vipaji. Mungu tu ndio anajua. Tumwachie Mungu. Yeah.
Hizi ni tabia za wasanii wa Kikongo tu au inakuwaje?
Sana sana. Wanapenda wao tu. Awe yeye tu, yeye tu, yeye tu, yeye tu miaka yote. Hataki kushuka kwenye kiti cha ufalme.
Unaona?
Wakongo wanapenda kujimegea.
Yeye tu anunue manyumba makubwa, yeye tu anunue magari makubwa, yeye tu. So hataki kuachia nafasi vijana. Yeah.
Tumechoka kuwasindikiza.
Tumechoka kuwasindikiza wanangu. Huu ni wakati wetu na waache viti vya ufalme, vijana wapya waje wakae na upepo, tupandishe pia muziki wa dance upande. Na wasisahau sisi vijana tunaokuja sasa hivi hatuimbi tu dance tu kama dance ile ya zamani, watu wamechoka masikioni. Sisi tunaimba muziki dance ile ina usasa kabisa, dance afrobeat, tunachanganya muziki ili kupandisha muziki. Tusibaki tu kwenye muziki ule ule akina FM Academy, akina Ndanda Kosovo, ule muziki wanangu. Vijana wapya wamezaliwa, wanataka sound mpya, maneno mapya, style mpya. Naona? Yeah, ndio maana Bella yupo kwenye game mpaka sasa hivi. Naambia wazee kina Nyoshi, kina Pacho Mwamba, kina nani, tubadilikeni bwana, tusibaki kule kule. Hii 2020 bwana. Badilika.
Thank you so much for watching. My name is Aaliyah. Tunakutana tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Lakini as you know, kama ilivyo kawaida, kupitia mtandao super pekee Tanzania Vodacom ndo ambao unatuwezesha sisi kuwepo hapa, na tukiwa tunaelekea msimu wa sikukuu, well, Vodacom wamekuja na jambo zuri sana. Vodacom wanakuletea shangwe shangwena, na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TY @TY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. And it's a wrap for today. Thank you once again for watching. My name is Aaliyah. Peace out. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.